Kwa heri mwaka 2024, karibu mgeni wetu tulikuwa tumekusubiri kwa hamu kubwa sana 2025. Ni siku nyingine tena Januari 9, 2025 ndani ya Uba Sports, mahali ambapo tunazungumzia mengi kimichezo, na leo tutaangazia msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya mzunguko wa kwanza kukamilika na baadhi ya timu zikiwa tayari zimecheza mchezo wa kwanza katika mzunguko wa pili, jambo ambalo limepelekea baadhi ya timu kucheza michezo 16 na nyingine zikiwa zimecheza michezo 15. Ikumbukwe kwamba mchezo wa Young Africans dhidi ya Fountain Gate pale uwanja wa KMC Disemba 29 mwaka 2024 ndio uliohitimisha mzunguko wa kwanza na wananchi kuibuka na ushindi wa mabao 5-0. Na jina langu ni Abubakar Haji, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Jina langu ni Irene Musa na tutaenda kuangazia msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tukianza na nafasi ya kwanza iliyoshikiliwa na mnyama Simba Sports Club, wao wakiwa wamecheza jumla ya michezo 15 na michezo ya ushindi ni 13, lakini pia michezo ya sare wakiwa na sare mchezo mmoja pekee na wakiwa wamepoteza mchezo mmoja. Magoli waliofunga ni 31, lakini pia magoli ambayo wameweza kufungwa ni 5 na tofauti ya magoli ni 26 na wakiwa na jumla ya alama 40.
Na mwananchi Young Africans ama waite wanajangwani, wao wanasimama katika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya michezo 15. Michezo ya ushindi kwao ni 13, michezo ya sare ni 0, lakini michezo ya kupoteza ni miwili, magoli ya kufunga ni 32, magoli ya kufungwa ni 6, tofauti ya magoli ni 26, wakiwa na jumla ya alama 39, ambapo ni alama moja tu ambayo inawatofautisha wao na wapinzani wao Simba Sports Club.
Na katika nafasi ya tatu hapa imeshikiliwa na Azam FC, ukipenda waite wanalambalamba, wao wakiwa na jumla ya michezo 16 na wakiwa wameshinda jumla ya michezo 11, wakiwa wametoa sare michezo mitatu na michezo waliopoteza ni miwili, lakini pia magoli waliofunga ni 25 wakiwa wamefungwa jumla ya magoli 8. Tofauti ya magoli ni 17 na wakiwa na jumla ya alama 36.
Na Singida Black Stars wao katika msimu huu wanasimama katika nafasi ya nne. Jumla ya michezo iliyoicheza ni 16, michezo ya ushindi ni 9, wamesale katika michezo mitatu, pia wamepoteza michezo minne, magoli ya kufunga ni 22, magoli ya kufungwa ni 11, tofauti kati ya magoli ya kufunga na kufungwa ni 11, na akiwa na jumla ya alama 30 pekee.
Na tukienda kuangazia katika nafasi ya tano hapa imeshikiliwa na Tabora United. Hawa ni nyuki wakali walioang'ata Young Africans pamoja na wanalambalamba Azam FC. Hawa wakiwa ni wababe wa jiji la Dar es Salaam, wakiwa na jumla ya michezo 15, michezo ya ushindi ni michezo 7, wametoa sare michezo minne na kupoteza michezo minne pekee. Wamefunga magoli 19 na wakiwa wamefungwa magoli 19 pia. Tofauti ya magoli ni 0 na wakiwa na jumla ya alama 25.
Fountain Gate waliomaliza mechi yao ya mwisho kwa kupokea kipigo cha mabao 5-0 kutoka kwa Young Africans, wao wanasimama katika nafasi ya sita wakiwa na jumla ya michezo 16, michezo ya ushindi ni 6, wakiruhusu sare katika michezo miwili na kupoteza michezo 8. Magoli ya kufunga ni 24, magoli ya kufungwa ni 32, tofauti ya magoli ni hasi 8, wakiwa na jumla ya alama 20.
Hawa ni wana mapigo na mwendo kutokea mwisho wa reli Kigoma, Mashujaa FC wa Lake Tanganyika chini ya usimamizi wa kocha wao Mohamed Baresi. Wao wakiwa wameshika nafasi ya saba wakiwa na jumla ya michezo 16 na michezo yao walioshinda ni michezo minne pekee. Wamesare michezo 7 na wamepoteza michezo mitano. Magoli waliofunga ni 14, magoli waliofungwa pia ni 14. Tofauti ya magoli ni 0 na jumla ya alama zao ni 19.
Na JKT Tanzania wao wapo katika nafasi ya nane wakiwa na jumla ya michezo 16, michezo ya ushindi ni minne, sare katika michezo 7, michezo ya kupoteza ni mitano, magoli ya kufunga ni 10 na magoli ya kufungwa ni 12. Tofauti kati ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 2, wakiwa na jumla ya alama 19 sawa na Mashujaa FC wa pale mkoani Kigoma.
Walima zabibu hawa Watoto wa makao makuu ya nchi, ukipenda waite Dodoma Jiji FC. Wao wapo katika nafasi ya 9. Jumla ya michezo ni 16, michezo walioshinda mitano na wamesare michezo minne, wamepoteza jumla ya michezo 7, magoli waliofunga ni 16, magoli waliofungwa ni 21. Tofauti ya magoli ni hasi 5 na wakiwa na jumla ya alama 19.
Wakusanya mapato, baba mwenye nyumba anazidiwa mafanikio na mpangaji wake. KMC watoto wa Mwenge jijini Dar es Salaam, wao wapo katika nafasi ya 10. Michezo waliocheza ni 16, michezo ya ushindi ni mitano, wamesale katika michezo minne, michezo ya kupoteza ni 7, magoli ya kufunga ni 11, magoli ya kufungwa ni 21. Tofauti kati ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 10, wakiwa na jumla ya alama 19.
Tuelekee katika nafasi ya 11. Hawa ni Coastal Union, wagosi wa kaya, wakiwa na jumla ya michezo 16, wameshinda michezo minne na wamesare michezo 6, wamepoteza michezo 6 na magoli waliofunga ni 16, wamefungwa magoli 17. Tofauti ya magoli ni hasi 1 na jumla ya alama walizonazo mpaka sasa ni 18.
Na mauaji wa kusini hawa kutokea Ruangwa Namungo FC, vijana wa Guardiola Mnene, wao wanasimama katika nafasi ya 12. Jumla ya michezo waliocheza ni 16, michezo ya ushindi ni mitano, wakiruhusu sare katika michezo miwili, michezo waliopoteza ni 9, huku wakifunga magoli 11, magoli ya kufungwa ni 19, tofauti ya magoli ni hasi 8, wakiwa na jumla ya alama 17.
Wajelajela hawa Tanzania Prisons, wazee wa pira gwaride, wao katika nafasi ya 13. Jumla ya michezo ni 16, wameshinda michezo minne, wamesare michezo mitano, wamepoteza michezo 7 na wamefunga magoli 7, wamefungwa magoli 17 pia. Tofauti ya magoli ni hasi 10, jumla ya alama walizonazo mpaka sasa ni 17.
Wageni wa ligi kwa msimu huo wa 2024-2025 kwa maana ya Pamba Jiji kutokea pale Mwanza, wao wako nafasi ya 14 wakiwa na jumla ya michezo 16, wakishinda katika michezo miwili, wakisare michezo 6 na kupoteza michezo 8, wakifunga magoli 7 na kufungwa magoli 16. Tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni hasi 9, wakijikusanyia jumla ya alama 12 pekee.
Wenye utamu wao mjini hawa Kagera Sugar FC, wao wapo katika nafasi ya 15 wakiwa na jumla ya michezo 15, michezo ya ushindi ni michezo miwili na wamesare michezo mitano na kupoteza michezo minane. Magoli waliofunga ni magoli 10 na magoli waliofungwa ni 19. Tofauti ya magoli ni hasi 9. Jumla ya alama walizonazo mpaka sasa ni 11.
Na tuhitimishe na Ken Gold ambao pia ni wageni katika ligi ya NBC kwa msimu huu hapa. Wao wako katika nafasi ya 16 wakiwa na jumla ya michezo 16, ushindi katika mchezo mmoja, huku akiruhusu sare katika michezo mitatu, huku akipoteza michezo 12, wakifunga magoli 11 na kufungwa magoli 29. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 18, wakiwa na jumla ya alama 6 pekee. Naam, shukrani nyingi zije kwako wewe mtazamaji wa Uba Kigoma ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa Uba Sports, ambapo tulikuwa tukizungumzia kuhusu takwimu za Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Nikukumbushe tu mtazamaji kuwa ligi ya NBC itarejea baada ya mashindano ya CHAN pamoja na Mapinduzi Cup kuweza kutamatika, na pia nikukumbushe kwamba timu bado zinaendelea kujinoa vizuri zaidi kwa ajili ya kujipanga vizuri kuingia katika mzunguko wa pili wa ligi ya NBC ambao unatarajiwa kufikiwa mwezi wa 3. Jina langu ni Abubakar Haji, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenzangu
Irene Musa.
Nikutakia wakati mwema, asante.